Jina langu naitwa Suka Machomane James, ni mwenyekiti wa SUYOO Vijana Tanzania. Leo tuko hapa na mada yetu moja, taisoma kama ilivyo. Je, ni kweli kijana ni msingi wa taifa? Kama kauli mbiu ya SUYOO Vijana Tanzania, kuna faida zipi kwa kijana kujitoa kusaidia katika maendeleo ya jamii zinazowazunguka? Kama mada yetu inavyosema, kweli kijana ni msingi wa taifa, na zipo faida nyingi sana kwa kijana ambaye anafanya mambo ya kijamii kwa kujitolea kwa dhumuni la kuleta maendeleo. Kwa upande wangu nimeangalia zipo faida nyingi sana, lakini naomba nichangie tu kama faida mbili ili kuruhusu na wenzangu waweze kuendelea. Faida ya kwanza ninayoiona kwa kijana wa Tanzania ambaye anajitolea kuhakikisha analeta maendeleo kwenye jamii yake, kwanza anakutana na kupata ule uzoefu unaohitajika. Napoongelea uzoefu unaohitajika, huyu kijana anajitolea kufanya mambo ya kijamii, anakutana na vitu vingi vya kijamii, kwa hiyo vinamjenga yeye kuwa na ule uzoefu imara ambao utahitajika sehemu yoyote kwa ajili ya kuleta maendeleo. Na pia mchango wangu wa pili, huyu kijana anajitolea kwenye jamii kwa ajili ya kuhakikisha analeta malengo, analeta maendeleo mazuri kwenye jamii, anapata ile fursa ya yeye kujifunza zaidi, lakini pasipo kuinkaa kosti yoyote, kwa anapata ule ujuzi bila gharama yote. Naomba nirejeshe mada hii kwa members wengine tusikie mawazo yao juu ya mada yetu iliyoko mezani. Naomba nimkaribishe mchangiaji wa pili. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Jeremia Matabaro. Ni mwanakikundi wa SUYOO Vijana Tanzania. Kama mada inavyosema kwamba kijana anavyojitolea katika jamii ili kuleta maendeleo katika jamii, mimi nimeona kuna faida moja ambayo ni kijana husaidia kutatua matatizo ya jamii pia. Kivipi? Kwamba kijana anapokuwa amejitolea kwenye organization yoyote, kwa mfano tuseme amejitolea hospitali, amejitolea tuseme benki, inasaidia pia kusaidia jamii yenye uhitaji na ile service iliyoko pale. Kwa mfano akiwa hospitali kuna wagonjwa mbalimbali ambao wanahitaji msaada wa matibabu. Kwa hiyo atakapokuja pale, labda tuseme mgonjwa akamkuta kijana kama anajitolea, atamsaidia, atamhudumia sawa na yule ambaye ameajiriwa. Kwa namna moja au nyingine, kijana anapojitolea pia anakuwa amesaidia kwa kiasi kikubwa kutatua matatizo ya kijamii. Kingine, kijana atajitengenezea tena mtandao wa kuajiriwa. Kivipi? Atakapokuwa amejitolea atapata ujuzi zaidi, ujuzi kulingana na organization aliyopo. Kwa mfano benki, sisi tunavyosoma benki tu ni kuandaa vitabu na nini, lakini hatupati ile uhalisia kabisa wa kutoa service ile. Kwa mfano ukiwa benki kuna namna ya jinsi ya kumtreat mteja, lakini sisi huku tunasoma kwa nadharia tu, tunasoma vitabu jinsi gani ya kumsaidia, lakini kwa vitendo hatusomi kwa vitendo. Kwa hiyo utakapojitolea pia utakuwa unapata experience ya kuhudumia. Utakavyopata hiyo experience itakusaidia katika pia utakuwa umejitengenezea tena mtandao wa kuajiriwa. Kivipi? Pale watakavyoomba labda watu ambao wanataka kuajiriwa, swala la experience wanaliconsider sana. Haiwezekani organization inataka kumwajiri mtu ambaye ana experience na mtu ambaye hana experience wakampa mtu ambaye hana experience, ni kitu ambacho ni kigumu. Kwa hiyo kijana atakapojitolea, mimi nadhani pia ni anajitengenezea mtandao wa kuajiriwa katika organization mbalimbali. Asante, na pia nimkaribishe mchangiaji wa tatu, Aweze kujadili, aweze kuchangia mada hii pia. Asante.
Jitambulishe.
Mi kwa majina naitwa Benedict Anset Munga, ni mwanakikundi wa SUYOO Kijana Tanzania. Kulingana na mada inasema faida zinazotokana na kijana kujitolea katika jamii ni na mchango wa faida ziko, faida ni nyingi, ila mimi faida nitakazozitoa ziko tatu kama sio mbili, tatu hivi zinafika. Faida ya kwanza ni matumizi sahihi ya muda. Muda tunaweza kuongelea muda, muda ni mali, tunaweza kusema muda ni mali. Kwa sababu muda ni mali kuliko kukaa na kusubiria ajira. Wakati unapoenda kujitolea unatumia ule muda katika uzalishaji. Kwa mfano unaweza ukawa unafanya, tuseme kama mwalimu anavyofundisha. Wakati anafundisha kwa kujitolea, ule muda angekaa, kuna watu wangekosa elimu. Na pia inachangia katika kuhamasisha vijana. Mtu anavyojitolea anakuwa anahamasisha vijana katika kufanya kazi na kuacha kufanya vitu ambavyo sio sahihi. Ukuta wengine wanaingia kwenye matendo maovu, lakini kutokana na kufanya kujitolea, kufanya hizi kazi ndogo ndogo, labda mtu anajitolea kufanya kwenye makampuni, ukuta mtu anajitolea kufanya kazi pale anapofanya kazi anakuwa anajiongezea uwezo kwake binafsi. Unaweza ukawa unafanya kama mimi hapa sasa hivi sinasoma, lakini uwezo wangu naweza nikajua mimi uwezo wangu kwenye hesabu, nafanya hesabu. Lakini uwezo katika kutokana na kufanya kazi tofauti tofauti, sifahamu kama na uwezo wa kukutana labda na watu, na uwezo labda communication. Lakini kutokana ukienda kufanya kazi sehemu tofauti na watu na pale ulivyozoea, unakuwa unajiongezea kwamba uwezo wako unakuwa ni wa tofauti, unakuwa unabadilisha uwezo. Na kitu kingine ni unatumia rasilimali katika kujitolea, unakuwa unatumia zile rasilimali ambazo zilikuwa hazitumiki, unakuwa unazitumia. Kwa mfano kama nilivyosema muda kama rasilimali unakuwa umeshaiweka katika matumizi. Nadhani nashukuru.
Kwa majina naitwa Ikupa Raphael, ni mwanafunzi wa IFM, ni mjasiriamali pia. Mi naona yani, kwanza kijana ni msingi wa taifa, alafu pia ziko faida nyingi kwa mtu anayejitolea. Nikirudi katika kikundi chetu hiki cha SUYOO, lengo kubwa ni kuhamasisha vijana waangalie opportunities zilizopo au nafasi zilizopo. Lakini katika kuangalia nafasi hizo, ina maana hata kama zipo, kuna nafasi zingine za kujitolea, yani kufanya kazi kwa hiari. Kwa sababu kitu kikubwa kitakachokuja kusaidia ni kwamba unapokuwa unajitolea au unajihusisha na mambo ya jamii, lazima unatengeneza exposure. Yani lazima utatengeneza watu, yani utatengeneza network ya watu. Sababu mahali popote au sehemu yoyote mtu aliyofanikiwa au akafika mahali akatimiza malengo yake, kuna watu waliomsaidia yeye kufika mahali pale. Kwa hiyo ukiwa umekaa wewe kama wewe tu uko mwenyewe ndani, hamna mtu atakayejua kwamba una kitu gani extra. Hamna mtu atakayejua una nini ndani yako. Lakini unavyo interact na watu, unatengeneza network ya watu, unakuwa una watu wengi sana. Kwa sababu leo utajitolea labda mahali hapa Dar es Salaam, kesho utajitolea labda Mbeya. Yaani kwa sababu sehemu zote hizo kumbuka una interact na watu. Kuna watu ambao utakao wahudumia, kuna watu ambao utafanya nao kazi, tayari unatengeneza network ya watu, unakuwa uko exposed, yaani unakuwa una watu wengi wanaokusurround. Ambapo kupitia wale watu unajifunza vitu vingi, maana kila mtu ana experience yake, kila mtu ana mambo yake. Yaani sisi binadamu tuko different. Kila mtu ana kitu chake ambacho ni extra. Kwa hiyo kupitia kujitolea au kupitia mimi kama kijana nikiwa katika SUYOO, katika shughuli mbalimbali zinazofanyika ndani ya SUYOO, na mojawapo ikiwa ni kujitolea, Ninakutana na watu wengi kwa sababu bila SUYO mimi nisingewafahamu ninyi wote hapa. Lakini SUYO imenifanya nimewafahamu, tumekutana na tumefahamiana. Kwa hiyo ninaona yani ina umuhimu mkubwa sana, na ninaona kazi za kujitolea au kufanya maendeleo katika jamii, mimi kama kijana, kuna umuhimu mkubwa sana na yani kuna manufaa mengi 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 sana.
Okay.
Pointi nyingine ni ushawishi. Ni kweli kwamba kijana ana ushawishi mkubwa sana katika jamii, na hasa hata tukiangalia katika familia zetu, vijana ndio wanapewa vipaumbele katika kufanya maamuzi ya hapa na pale. Ni tofauti na lese mtoto na nini. Kwa hiyo kijana ana ule ushawishi katika, kwa sababu tunaamini kwamba katika ujana ndio mtu ana nguvu, ana uwezo pia wa kufanya vitu vingi kwa kile kipindi, ni kukompea kwa na wazee au watoto. Kwa hiyo kijana anaheshimika, pia ana ushawishi mkubwa katika jamii, hasa katika hii sekta ya kujitolea.
Asante, karibu mchangiaji mwingine.
Asante. Kwa majina naitwa Rosemary, nasoma FM. Napenda kuchangia mada hii ambayo ipo hapa mezani kwamba kijana anavyojitolea katika maendeleo ya kijamii kuna faida nyingi sana. Faida mojawapo kwamba kijana anavyojitolea katika maendeleo ya jamii au jamii zinazomzunguka anakuwa na confidence, yaani anakuwa na ujasiri pale ambapo kijana anavyojitolea. Kwa mfano tuseme kwa mfano kufundisha, kuta labda kijana labda ametoka chuo kwa mara ya kwanza, hajawahi kufanya kazi yoyote, hana experience yoyote. Pale ambapo anajitolea kwenda kufundisha, anazidi kuwa na confidence ambapo inamfanya yeye ajiamini na anachokifanya. Faida nyingine inamfanya awe anakuwa na kuendelea kiuchumi, kwa sababu pale ambapo kijana anavyojikita kujitolea katika sehemu tofauti tofauti, labda kwenye mabenki au kwenye makampuni tofauti tofauti, pale anatengeneza mtandao wa ajira unaongezeka, mwisho wa siku anakuwa anaendelea kiuchumi. Asante.
Ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM. Nasoma sayansi ya bima na udhibiti majanga mwaka wa tatu. Nami pia napenda kuungana na wachangiaji waliopita kuchangia juu ya hoja au mada iliyoko mezani ambayo imetambulishwa na mwenyekiti wetu hapa wa SUYO Vijana Tanzania kama asasi isiyo ya kiserikali. Mada imegawanyika katika sehemu kuu mbili kwa mujibu wa jinsi mimi binafsi nilivyoisikiliza na nilivyokuwa najaribu kuchambua, nikaona kwamba mada yetu imebeba vipengele vikuu viwili. Kwanza, inazungumzia kutambulisha kauli mbiu yetu kwamba je, ni kweli kijana ni msingi wa taifa kulingana na mujibu wa kauli mbiu ya asasi yetu hii ambayo si ya kiserikali. Na jambo la pili, inazungumzia kuna faida zipi ambazo kijana anazipata anapojitolea katika kutatua matatizo mbalimbali yanayoikumba jamii, aidha anayoishi nayo au jamii ambayo haishi nayo lakini iko ndani ya taifa lake. Sasa kwa upande wangu, ninapoanza kuchangia mada hii, naomba nianze na kipengele cha kwanza kinachozungumzia swala la kwamba je, ni kweli kijana ni msingi wa taifa? Nikianzia katika mada hiyo ni kwamba kwa upande wangu nakubaliana na kauli mbiu hii kwamba ni kweli kijana ni msingi wa taifa. Sasa katika kukubaliana na kwamba kijana ni msingi wa taifa, ni namna gani kijana anaonekana kuwa ni msingi wa taifa? Hii ndio issue kubwa ambayo lazima tujue sisi kama vijana wa Tanzania, lakini zaidi ya yote sisi kama vijana ambao kwa namna moja au nyingine tumepewa wadhifa na Mwenyezi Mungu wa kufika hatua moja mbele zaidi ya wenzetu ambao kidogo wao hawakufika huku tulipo. Naam, sasa Katika kuchangia mada hii, nitapenda kujikita kwenye maeneo zaidi makubwa matatu. Mimi nisingependa kuenda katika levo ya kijamii. Naomba nizungumzie katika levo ya kitaifa, kwamba ni namna gani kijana anaonekana ni msingi wa taifa. Moja, kijana ndiye anayeonesha uhai wa taifa. Kwa mantiki nyingine tunasema kijana ndiyo kielelezo halisi cha ustawi wa taifa na uhai wa taifa kwa ujumla. Kwa nini tunasema hivi? Ni kwamba taifa lolote mahali popote duniani lina miundombinu ambayo linaitengeneza kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wote kwenye lile taifa, lakini pia taifa lina vipaumbele vyake, lina sera, lina mikakati na lina kila aina ya mbinu za kuhakikisha kwamba linapata yale mambo ambayo linafikiria kwamba yatakuwa ni maendeleo kwa wanataifa lile. Sasa tukimzungumzia kijana kwamba yeye ndio nembo ya ustawi na uimara wa taifa, kwa namna gani tunamuona kijana katika nyanja hii? Ni kwamba ukimzungumza kijana ndiye ambaye mambo yote yanayotengenezwa kisera, kimikakati na mambo mengine yote kupitia vyombo vyote vya uwakilishi vya kiserikali na ambavyo si vya kiserikali, kijana ndiye anayepewa kipaumbele kwa 100%. Kwa mfano, serikali inaandaa mikakati, serikali inaandaa sera. Tukichukulia mfano tu halisi wa sasa hivi ndani ya taifa letu, tunatoka katika hatua moja tunakwenda hatua nyingine. Hususa tunatoka katika hatua hii tulionayo tunalipeleka taifa letu kuwa taifa ambalo uchumi wake mkubwa unategemea zaidi mfumo wa viwanda. Kwa mantiki nyingine tunasema tunakwenda kuwa industrialized country. Sasa katika kutimiza au katika utekelezaji wa zile sera ambazo taifa limejiwekea, hakuna namna nyingine yoyote ambapo unaweza kumkwepa kijana katika kufanikisha hizi sera ili ziweze kuonekana kwamba zinakwenda na wakati na kuleta tija kwa taifa. Kwa hiyo kama kijana ataweza kusaidia utekelezaji wa hizi sera na mikakati ambayo imewekwa na serikali, kwa mantiki nzima ni kwamba taifa litastawi, taifa litakuwa, na hizi sera zitaonekana zilikuwa ni sera ambazo zina malengo hata kwa mataifa mengine jirani na mataifa yaliyoendelea, kwamba taifa limetengeneza sera, limeweka mikakati, na hii mikakati sasa ni wakati wa kuitekeleza. Nani wa kutekeleza mikakati? Ni kijana. Kijana ni nani sasa? Kwa hiyo kijana tunamzungumza hapa ni mtu yoyote ambaye umri wake umezidi miaka 18 au kuanzia miaka 18 kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwenda mpaka umri ambao umewekwa kwa mujibu wa sheria wa kawaida wa kwamba umri huu mtu sasa anapaswa kuacha majukumu ambayo ni ya kiserikali kwa hiari yake. Tukifikia katika umri huo tunasema huyu tena sio kijana. Sasa huyu ndiye mtu ambaye anapaswa kutekeleza sera, mikakati na mambo yote ambayo taifa limeandaa kwa ajili ya ustawi wa taifa. Nitoe mfano mmoja mzuri tu kwamba ndani ya taifa letu na mataifa mengine kuna sera ambazo zinapewa vipaumbele, na vile vipaumbele vya zile sera ndio vinavyoonyesha umakini mkubwa na kitu gani ambacho taifa linakitegemea kama chanzo kikubwa cha uchumi na ustawi wa lile taifa. Kwa mfano, ukizungumzia taifa kama Brazil, taifa kama Brazil lina wizara, lakini katika lile taifa wizara ya michezo ni wizara ambayo ndio wizara nyeti kuliko wizara zingine zote, na wizara ya michezo ndio inayotambulisha sura ya taifa zima la Brazil, kwa mantiki ya kwamba vijana ndio wanaoliwakilisha taifa la Brazil, kwa sababu ukizungumza michezo wanaoshiriki ni kina nani? Ni vijana. Na uchumi wa Brazil umebebwa na nini? Na michezo. Kwa hiyo michezo hiyo taifa limewekeza kwenye michezo. Kwa mantiki nzima tunasema taifa limewekeza kwa vijana asilimia zaidi ya 80. Sasa tunaposema kijana ni msingi wa taifa, nafikiri kwa namna moja au nyingine mtu atakuwa ameshapata picha kwamba huo msingi wa taifa inakuwa kuwaje kijana aonekane kuwa ni msingi wa taifa. Kwa namna nyingine naweza kuongezea kwamba kijana Ndio anayeamua mustakabali wa taifa lake. Taifa liende wapi, taifa liweje, lifanane vipi, ni maamuzi ya kijana. Ndio maana sisi kama SUYOO tukasema kijana lazima tumuite yeye ndio msingi wa taifa, kwa sababu anasaidia kwa 100% kulifanya taifa lifike pale linapotakiwa kufika. Sasa hii ilikuwa ni mada ya kwamba je, ni kweli kijana ni msingi wa taifa? Sasa ni faida zipi kijana anazipata anapoamua kujitolea katika kutatua matatizo yanayoizunguka jamii yake? Ni kwamba faida ziko nyingi nyingi sana, na kiukweli niseme tu sisi ni wanakikundi, kwa namna moja au nyingine tunakutana kujadili, kujaribu kuonesha jamii kwamba kuna faida nyingi za yeye kama kijana au mtu yoyote kama kijana anapojihusisha na kutatua matatizo ambayo yanaizunguka jamii yake. Lakini sisi hatuwezi kumaliza hizo faida. Haya ni mawazo yetu, lakini pia na wewe kama kijana ambaye utaweza kupitia hii clip, ukiweza kubahatika kukutana nayo, ni kuombe tu kwamba ili ujue kuna faida ipi ya wewe kuweza kutatua matatizo ya kijamii, kwamba wewe ukijikita katika kutatua matatizo ya kijamii kuna faida gani utakayoipata. Naomba niseme kitu kimoja. Tunasema hivi sisi kwenye upande wa huku tuliko sisi kwenye masuala ya masomo yetu, sisi tulikuwa tunafundishwa kwenye hesabu kitu kimoja, kwamba kuna topic moja mtakuwa mnakumbuka wote tulipitia nyuma huko, na hata wanafunzi ambao bado wako mashuleni wanajua. Kuna topic tunaita quadratic equation. Sawa. Sasa kwenye ile topic kuna kitu kinaitwa quadratic equation hivyo hivyo. Sawa. Ile quadratic equation ina pande mbili, ina upande wa kushoto na upande wa kulia. Sawa. Sasa katika upande wa kulia wa ile equation kuna vitu vinaitengeneza. Sawa? Kwamba kuna kitu kinaanza pale kinakuwa ni x squared. Sawa? Huku nyuma kunakuwa na coefficient. Yaani nikisema coefficient ni herufi au namba ambayo inatangulia kabla ya nini? Ya herufi fulani. Sawa? Sasa ile x squared, yule mwalimu wetu mimi namnukuu, ni mwalimu ambaye sasa hivi tuko naye hapo chuoni kwetu. Alisema kwamba hii x sawa squared, sinaeleweka hapa. Sasa pale kwenye square hakuweka square, aliweka a. Sawa? Kwa maana ya kwamba ile power, sinaeleweka hapa, ni herufi aliichukulia. Lakini pia hii coefficient ya huku nyuma, sawa? Hii coefficient ya huku nyuma ilikuwa pia ni herufi. Sasa kule juu kwenye square alisema hakikisha hii iliyoko huku juu isiwe zero. Sawa? Sasa kuna mwanafunzi aliuliza kwa nini isiwe zero? Jibu alilopewa ni jepesi tu. Aliambiwa hivi, ukitaka kujua kwa nini isiwe zero, maana yake ni kwamba unataka kujua kwamba ikiwa zero itakuwaje, si ndio? Sasa ni jibu jepesi, hebu weka zero. Sawa? Ili ujue kwamba ikiwa zero itakuwaje. Weka zero alafu uone nini kitatokea. Sawa? Any number power 0 equals to 1. Kwa hiyo ukishaweka 0 pale juu, maana yake ile x power 0 itakuwa ni sawa na ngapi? Na moja. Kwa hiyo itakuwa sio quadratic equation tena, itakuwa linear equation. Kwa hiyo umeshabadilisha topic. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ndo maana ya kusema kwamba ukitaka kujua faida anazozipata kijana akitatua matatizo yanayozunguka jamii yake ni zipi, hebu nikuombe, nenda kwanza ukatatue matatizo ya hiyo jamii inayokuzunguka, alafu uone utapata faida zipi. Sinaeleweka kwenye hili? Yeah. Basi nisifanye mada kuwa ndefu sana, kwa sababu mada hii ni ndefu na ni pana, ina vitu vingi ambavyo tunaweza kufanyaje kuchangia, lakini kwa sababu sisi ni sehemu ndogo sana ya vijana ambao wanapatikana ndani ya taifa letu, tunajaribu tu kujiconnect pamoja ili kukuonesha kwamba kuna baadhi ya mambo ya msingi ambayo wewe kama kijana unayeishi na jamii huko, kwamba una deni kubwa. Tunataka tukuoneshe kwamba una deni kubwa katika jamii yako kama kijana unayejitambua. Lakini na ukitaka kuona, ukiona kwamba unaishi hujui kwamba una deni kwenye jamii, maana yake pata picha kwamba wewe ni kijana usiyejitambua.
Kijana anayejitambua anajua kwamba ana deni kwenye jamii anayoishi nayo, hususan watu ambao wamefika vyuoni, vijana ambao mmefika vyuoni wote, nikiwepo na mimi. Kama tunajitambua, lazima tujue jamii na taifa kwa ujumla lina deni kubwa juu yetu. Kwa lazima turudi kwenye jamii, tufanye kazi na jamii, tuisaidie jamii kutatua yale matatizo ambayo yapo kwenye ile jamii. Alafu tuone sasa, je, kusaidia kutatua yale matatizo ni faida au ni hasara? Kwa kusema hayo machache, naomba niwashukuru sana kwa kunialika na mimi kama miongoni mwa wanachama kuweza kuchangia mada hii. Asanteni sana.
Ndugu wanachama wa SUYOO ambao tumeweza kuhudhuria kwa ajili ya kuhakikisha tunatoa ule umuhimu wa kijana wa Kitanzania kujitolea katika kuleta maendeleo ya kijamii. Zipo faida nyingi nyingi kweli, zipo faida nyingi ambazo zingine sisi hatuwezi kuzisema mpaka labda mtu ambaye anajitoa kule kwenye jamii kujichanganya kule, kuna faida nyingi, na faida mojawapo kubwa ikiwepo na fursa. Kwa sababu fursa ni neno pana, limegawanyika katika vipengele vingi. Fursa ni moja, yani tuseme ni moja ya kitu ambacho kijana anaweza akajivunia, kwa sababu fursa ni shida zilizopo kwenye jamii zetu. Jamii zote tunazotoka zina shida, shida zipo nyingi. Kwa sisi vijana tukijijengea ile desturi ya kuchukua yale matatizo yanayopatikana kwenye jamii zetu, tukishirikiana na zile mamlaka husika zilizowekwa na serikali, tunao uwezo mkubwa sana wa kujikuta tumetoka katika hii level tulionayo tukaingia level nyingine. Fursa zile ni ajira kwetu, tunao uwezo wa kuzibadilisha zikawa katika mfumo wa ajira, kwa sababu wewe tuna hapa naongea na baadhi yetu ni wasomi, tena ni wasomi wa elimu ya juu, kwa sababu tunapoongelea problem, unapotafuta solution ya problem tayari ile imekuwa ni opportunity kwako, inamaanisha hiyo ni fursa tayari imekutengenezea mfumo wa namna moja au nyingine, unaweza ukajikwamua wewe kiuchumi. Na mwisho kabisa, nipende kuwashukuru tu members wote ambao tumeweza kuchangia mada hii. Pia hata mtu unayetutazama, tunaomba toa mawazo yako. Lengo letu ni kuweza kuwasaidia vijana wapate ule mwamko na kujua upo muhimu wa sisi kujiengage katika mambo ya kijamii, tukishirikiana na mamlaka husika kuhakikisha tunaziendeleza jamii zetu na tujivunie sisi wenyewe kujiendeleza.